Wanawake mkoani Katavi bado wanakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na uhuru wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo kutokana na katazo kutoka kwa waume zao, hali ambayo huchangia kudidimiza uchumi katika familia na taifa kwa ujumla. Taarifa iliyosomwa mbele ya mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake imeeleza changamoto ambazo zinawakabili ni pamoja na kuombwa rushwa ya ngono kwenye maeneo yao ya kazi, huku mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko akiwataka wanawake hao kuzitatua changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wao kwa kuongozwa na afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Katavi.
Kutokuwa na uhuru wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo na ujasiriamali inayosababishwa na katazo kutoka kwa waume zao. Pia kutofanya shughuli zilizokusudiwa pindi wanapopewa mikopo inayotokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri na kushindwa kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine inayowakabili wanawake ni kutokupata haki za msingi hasa maeneo ya kazi, hali inayopelekea rushwa ya ngono, japo matukio kama haya yamekuwa hayaripotiwi katika vyombo vya dola. Sambamba na hilo, waajiri wamekuwa wakiwanyima muda wa kunyonyesha watoto wao wakati wa muda wa kazi baada ya kumaliza muda wa uzazi, yaani maternity leave. Ndugu mgeni rasmi, aidha wanawake wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kutofahamu sheria za haki zao, mfano sheria ya kumiliki mali, sheria ya mirathi, sheria ya ndoa.
Yako baadhi ya mambo katika changamoto hizi yako ndani ya uwezo wetu. Yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, wanawake wenzangu, tujitahidi kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunaondokana nayo kabisa. Masuala ya kutokujua sheria mbalimbali yako ndani ya uwezo wetu. Kila mmoja ajitahidi kutafuta kile ambacho anahitaji kukifahamu. Baada ya kufanya hivyo, basi kuelewa wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali utakuwa umeongezeka. Lakini masuala ya mfumo dume, tuanze sisi wenyewe kuwafundisha watoto wetu tangu wanapokuwa wadogo. Watoto wanatupenda, watoto wanatuamini. Mtu wa kwanza kumjua kwa maana ya mtoto aliyezaliwa, mtu wa kwanza kumjua ni mama yake. Tutumie hiyo hiyo fursa ya watoto kutujua sisi kama mzazi wake wa kwanza, kuanza kuwaambia kuhusu masuala ya kutokuendekeza ubaguzi na mambo ya mfumo dume ambao unabagua watoto wa kike. Lakini masuala ya ukatili wa kijinsia pia tuyaseme waziwazi kwenye familia zetu, kwa watoto na kwa vijana wetu wote, kwa waume zetu, kwa wakwe zetu na kwa watu wote ndani ya familia. Tukiweza kulifanya hilo kwa uhakika kabisa, tutaweza kupunguza sana masuala ya ukatili wa kijinsia, mifumo dume, lakini na ukatili mbalimbali kama vile kubaka, kulawiti, ndoa za jinsia moja, utovu wa nidhamu, wizi, uhalifu wa aina mbalimbali ambao tunauona kwa vijana wachache ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo wanawake, tuchukue nafasi yetu kama walezi wa jamii kuhakikisha yale yaliyo ndani ya uwezo wetu tunayafanya ili kuondokana na changamoto zilizotolewa. Nitoe pia maelekezo kwa afisa maendeleo ya jamii wa mkoa kuhakikisha kwamba kwa yale mambo ambayo tunahitaji kufanya jitihada za pamoja na wanawake hawa basi yafanyike yakiwa yanaongozwa na wewe mwenyewe afisa maendeleo ya jamii mkoa. Masuala ya elimu ya ujasiriamali, elimu ya sheria mbalimbali ambazo zinamhusu mwanamke, mtoto na kadhalika, masuala ya kuepuka mambo ya unyanyasaji wa kijinsia na elimu ya aina mbalimbali kama walivyoeleza kwenye risala yao.
Aidha, Mrindoko ametumia nafasi hiyo kuwataka wanawake kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, huku baadhi ya wananchi waliohudhuria katika kilele hicho wamesema kuendelea kuadhimishwa kwa siku ya wanawake kila mwaka kunachangia wanawake kujitambua na kujua haki zao za msingi.
Jitokezeni kugombea nafasi mbalimbali muweze kushika uongozi. Hakuna mwanamke anayeshindwa kufanya uongozi kwa sababu uongozi tunazaliwa nao, lakini katika kulea familia tunaendelea kujifunza uongozi, na kwa sababu wanawake ni washiriki wa mambo mengi ya kijamii, Tunaendelea kujifunza na kila mwanamke ni mwanamke mahiri katika uongozi. Kwa hiyo naomba wale ambao wako tayari kwa ajili ya kushika nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa, msisite, jitokezeni, mtumie haki yenu ya kikatiba ya kuchaguliwa, kwa maana kugombea nafasi hizo. Lakini pia tumieni haki yenu ya kikatiba ya kuchagua, kwa maana ya kwenda kuwapigia kura wale ambao watakuwa wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Pamoja na hayo yote, swala la usalama kabla ya uchaguzi, usalama wakati wa uchaguzi na usalama baada ya uchaguzi ni jambo muhimu. Naomba hili nalo wanawake tuwe mstari wa mbele kuhimiza masuala ya usalama, utulivu, kuanzia kwenye ngazi ya familia, ngazi ya jamii na ngazi ya mkoa kwa ujumla wake. Tuhakikishe chaguzi hizi zilizo mbele yetu hazituingizi katika machafuko.
Unakuta mali nyingi zilikuwa kina wanaume ndio walikuwa wanazimiliki. Kwa sasa hivi kina mama wanamiliki majumba, wanamiliki ardhi, unaona. Yaani sasa hivi tunafurahia sana kina mama wawe mbele, unaona. Wawe mbele sana kwa sababu bila mama, kwanza idadi ni kubwa ya kina mama katika nchi yetu hii. Nini? Wengi sana kina mama. Unakuta hata mashuleni wengi wengine walikuwa wanaambiwa kwamba nenda kafanye mtihani wa hovyo ili wewe ufeli. Unaona? Kwa hiyo hali wengi walikuwa wanang'ang'ania kama ni ng'ombe akapate ng'ombe, unaona? Kama ni mali aenda akamuoze. Ila kwa sasa hivi tunafurahia sana. Unaona? Wengi changamoto hizo zimefutika, kina mama wako mbele.
Sisi kama wanawake tunaenda kutambua fursa ambazo zinatukabili sisi, ambazo tunaweza tukazipitia na zikatusaidia katika kuokoa uchumi wa maisha yetu. Kwa mfano kama changamoto hizi za mambo ya haki jinai, mambo ya mirathi, mambo ya rushwa hizi za ngono, tunaenda kufundishwa na kupata uelewa wa kuweza kujisaidia sisi kama sisi wananchi, ili tuweze kuepukana na hii migogoro, migogoro ya kifamilia, migogoro ya ndoa, ya kiuchumi. Kwa hiyo siku kama hii ya maadhimisho sisi kwetu ni fursa, tunaifurahia.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake kimefanyika halmashauri ya wilaya ya Mlele na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, ikiwa ni pamoja na kupambwa na burudani za wasanii mbalimbali wa vichekesho. Neema Huseni, Nipashe Digital.